Swali lake la pili anauliza kwamba je, sigara ni haramu? Naam, Ukhti Salha na watazamaji kwa ujumla, sigara ni haramu. Sigara ni haramu, na hili linathibitishwa na hata watengenezaji wa sigara wenyewe. Watengenezaji wa sigara wanathibitisha kwamba sigara ni haramu. Kikawaida, anayetengeneza bidhaa huwa hataki aelezee kwamba kitu hicho ni haramu, lakini wenye sigara wamelazimika kiulimwengu kwamba watangaze kwamba ni haramu. Hawasemi kwamba ni haramu, lakini wanakwambia kwamba sigara ina madhara au sigara inasababisha vifo. Sigara, na matangazo ya namna kama hii yapo kwenye mapaketi ya sigara na maboksi yao. Sasa kufikia kiwango hichi ni kufanya kwamba kitu hicho ni nini? Ni haramu. Na tulisema kwamba kulikuwa na kipindi fulani huko nyuma kabla hajafahamika vizuri madhara yake, baadhi ya wanazuoni wakisema ni makruhu, lakini sasa hivi hakuna mwanachuoni ambaye anazingatiwa kwamba ni mwanachuoni akasema kwamba ni makruhu. Ni kitu ambacho kwamba ni haramu, na tunasema kwamba watengenezaji wa sigara wenyewe wanaothibitisha kwamba sigara ni haramu kwa sababu wanatangaza kwamba ina madhara, na Uislamu umetukataza kwamba tusimdhuru mtu na wala tusijidhuru sisi wenyewe.